Alright, naambia kila kitu kipo sawa kabisa na kila kitu kipo bomba, na kama umetune in basi kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media, fahamu tuko sehemu sahihi kabisa ambayo inaendelea kukupa update mbalimbali kuhusiana na wasanii na kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kupop zaidi na kumake headline. By the way, msanii Harmonize ambaye sasa hivi amekuwa kama analikataa jina lake la Harmonize, alafu anabei sana lile jina la Konde Boy, yani mnyamwezi fulani hivi ambaye anafanya poa sana kwenye mziki ambao anakuwa akifanya kupitia hapa Bongo Flava. So Harmonize alikuja na issue nzima ya Afro East 2019 ambayo ilionekana kufanya vizuri sana akiwa ameshirikiana na baadhi ya wasanii ambao ni wakali sana akiwemo Yemi Alade, Diamond Platnumz, Burna Boy. Hii ni listi chache tu ya wasanii ambao alifanya nao, lakini vile kulikuwa kuna ngoma kama Niteke, ikiwa ni ngoma ambazo alisimama kama mwenyewe Harmonize na kufanya moja ya ngoma au mashup kubwa sana kwenye Afro East 2019. Unaambia 2020 hamna mtu aliyekubali kuladha damu. So Harmonize amekuja na kitu kingine tena ambayo inafahamika kama Afro East album. Hii haitakuwa tena ni kama ile EP ambayo ilikuwa na nyimbo chache tu. This time inakuwa ni kitu ambacho kinakuwa ni serious kidogo, kwa mujibu ambavyo Harmonize mwenyewe amekuwa akitag zaidi kuhusiana na Afro East album 2020. Baadhi ya wasanii ambao wameweza kuonekana ama wasanii ambao wanakuwa hisia zaidi kwamba wataweza kusikika kwenye album hii ya Afro East, wengi ni wasanii kupitia Western Africa. Hapa nazungumzia nchi za Nigeria, lakini vile vile kwenye ile list ambao Harmonize alitag, yani wasanii mbalimbali ambao alishawahi kufanya nao collab kama Yemi Alade, Burna Boy. Hii ni wasanii pia ambao wanaweza kusikika tena kupitia album yake hii ya Afro East ambayo inakuja 2020. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Jeshi akaamua kupost kitu ambacho anasanua kwamba yo very soon basi mambo yote yatakuwa mwake zaidi. Alafu hii itakuwa ni tofauti. Ya kwanza tukumbuke EP yake ambayo ilikuwa ni Afro East alipost kupitia YouTube channel yake ambayo ilikuwa inafahamika kama Harmonize. This time Harmonize bwana ameamua kubadilisha mambo, yani ameamua kukataa jina, ameamua kubadilisha kila kitu. Lakini vile vile kwa sababu sasa hivi yuko na Konde Gang, ameamua kuanzilisha YouTube channel yake mpya kabisa ambayo inafahamika kama Konde Gang. So hapa ndo tunaona kabisa mziki wa Harmonize umekuwa kitofauti kabisa, management imebadilika na mambo yote yameanza kubadilika. So kila kitu chake sasa hivi kinakuwa kinawekeza zaidi kupitia Konde Gang. Yanazungumzia swala zima la mziki, show zake na mbanga zingine kama hizo. So Harmonize akaposti kuhusiana na ngoma zake mpya ambazo zinapatikana kupitia YouTube channel yake ya Konde Gang, ikiwa ni support kubwa sana ama love ya kutosha ambayo anaipata kupitia Konde Gang. Alipost picha kama inaonyesha hiki kipati ambacho kitaweza kuonekana kupitia ngoma ambazo zitapatikana kupitia album yake ya Afro East 2020. Alafu kwenye caption akaandika hivi Cyborg macho ya paka, alafu akaweka kiemoji fulani hivi viwili, yani kuonyesha macho ya paka fulani. Alafu akaandika two videos, akaandika in one day, subscribe my next hours hapa, akaandika hashtag Konde Gang, alafu on YouTube and follow Konde Gang you'll be the first. Akaweka emoji fulani hivi ya love. Yani alichomaanisha ni kwamba sasa hivi Konde Gang atatoa ngoma mbili ambazo zote zitakuwa na video kwa siku moja. Haijafahamika bado ni siku gani, lakini alicho alert zaidi kwamba mapema kabisa basi ka subscribe kupitia YouTube channel yake ya Konde Gang. Yani sasa hivi anachomaanisha kila kitu ama muziki mtamu tutakuwa tupate tena kupitia Harmonize ile YouTube channel yake ya kwanza, badala yake itakuwa inasikika na kupiga ngoma zote kupitia Konde Gang. Hili swala limekuja kuonekana kwamba Harmonize baada ya kuondoka kupitia record label ya WCB na kuhakikisha kwamba ili kupata manufaa yote ambayo aliyatengeneza kupitia record label ya WCB, ilibidi makato fulani vile ambayo aliyapata kupitia record label hiyo ya WCB angeweza kuyalipa. Lakini ukizingatia Harmonize mwenyewe aliweka wazi kwenye interview ambayo aliifanya mwaka 2019 na kuweka wazi kwamba alilipa baadhi ya deni, lakini deni lingine bado hajaweza kumalizika. So issue inaonekana kama Konde Boy inakuja kukamatwa kabisa, ama ameamua kuja na kishu nzima ya Konde Gang ili kufutilia mbali ile Harmonize. So YouTube channel ya Harmonize inaonekana bado iko chini ya umiliki wa WCB, yale kwa lebo yake ya zamani. Ndio maana sasa hivi ameamua kuanzilisha kitu kipya ambacho kitakuwa na baadhi ya product ya ngoma zake ambazo atakuwa anazifanya kuanzia mwaka huu 2020. So Harmonize ameamua ku get so serious kwenye muziki wake ambao amekuwa akiufanya na kuamua kutengana kabisa na ile record label ya zamani ambayo alikuwepo, lakini vile vile ameamua kuanzisha kitu kipya ambacho kitasaidia vijana mbalimbali, lakini vile watu mbalimbali ambao wamekuwa wakimsupport ama wamekuwa wakifanya kazi nzuri zaidi nyuma ya Konde Boy ama nyuma ya Konde Gang ambayo amekuwa inafanya vizuri sana kwenye muziki wa Harmonize. Na katika maandalizi mbalimbali ambayo ameendelea kuyafanya juu ya albamu yake ya Afro East 2020, amekuwa akionekana zaidi zaidi karibu na watu wa Kinigeria. Nazungumzia wanamuziki ambao wanafanya vizuri sana kwenye muziki wa Nigeria. Hili ni swala ambalo liko wazi kabisa kwamba muziki ambao unafanywa wa Nigeria ni muziki ambao umekuwa unakubalika zaidi. Ndio maana kwenye masuala ya collab ama watu ambao wamekuwa wakitoka zaidi kimataifa, Basi kutoka Afrika tunaweza tukataja Nigeria ni moja ya nchi ambayo imekuwa inafanya poa sana. Aliposti hivi kupitia YouTube channel yake, kwa mimi kupitia ukurasa wake wa Instagram, alafu akaandika hivi, last night was funny night, akaandika one love Afro East big, akaandika at Yemi Alade, at Young Skills, at First the Bag, akaandika at Chris Beat, akaandika Taia, at Chills himself. So alichomaanisha ni Harmonize ni kwamba walikuwa kwenye session fulani hivi studio wakiwa na rekodi ngoma mbalimbali, na inaonekana hii midundo yote itakuja kupatikana kupitia albamu yake ambayo ameahidi kuitoa ndani ya 2020 siku za karibuni. Na unaonekana kuna list mbili ya watu ambao pia alishawahi kufanya nao kazi. Hapa nazungumzia Yemi Alade pamoja na Young Skills. Alafu ukija kwa upande wa Chris Beat, huyu ni producer ambaye alishawahi kuwafanyia ngoma moja kali sana inayofahamika kama 911 akiwa ameshirikiana Harmonize pamoja na Yemi Alade. So mambo ni makali kabisa na kila kitu kimekuwa kinaendelea kusukumwa kabisa katika jiko la msanii huyu Harmonize, kwamba ameweka wazi kwamba 2020 anakuja na Afro East yake na amehakikisha kabisa kwamba kutakuwa na list ya wasanii wengi sana, na tayari tumeshasanuka baadhi ya ngoma ama baadhi ya wasanii ambao pia wataweza kusikika kupitia album hiyo ya Afro East kupitia Konde Gang 2020. Unaweza ukakubali kwamba sasa hivi Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye ameamua kuthubutu, yani kuwa ni mwanamuziki ambaye ameingia kupambana kwenye muziki na kuhakikisha kwamba soko lake la kimuziki linakuwa on top. Hakuishia hapo, amekuwa ni msanii ambaye anafanya kazi usiku kucha na kuhakikisha muziki ambao anakuja kutoa kupitia albamu yake utakuwa ni muziki ambao utamuingizia mafao makubwa sana. Aliandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia Insta story, akaandika hashtag Afroeast, afu akaweka kimoja fulani hivi kama cha kitabu. So haijaeleweka, huenda ikawa ni ngoma ambayo anaitunga ambayo inafahamika kitabu, ama ikawa ni ameandika kitabu ambacho maanisha kwamba alikuwa anaandika mashairi yake kupitia kitabu hicho. Alafu kama iko studio, afu akaandika we on top, afu akaweka mawingu, yani tuko juu zaidi ya mawingu. Sawa, ndio mambo ambayo Harmonize amekuwa akiendelea kuyasupport zaidi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alafu baadaye pia akarudia tena kupost kile kitabu, alafu akaandika 0556. So huenda kupitia hichi kitabu kuna mambo mengi sana ambayo watu hatujafahamu. Huenda ikawa ni jina la ngoma ama ikawa ni kitabu ambacho ndani yake kuna siri nzito nyingi sana ambazo Harmonize ameamua kutaka kushare na sisi ndani ya mwaka huu 2020. Na kuhusiana na Harmonize kuwa amestick zaidi kuhusiana na Konde Gang na kuachana na Harmonize ama vitu vyote ambavyo alikuwa anavifanya kama Harmonize, inaonekana hili ni swala zima ambalo linakuwa linahusiana na record label yake nyuma ya WCB. So sasa hivi Harmonize ambaye amekuwa ana deal sana na Konde Gang ambaye inafahamika kama KM Worldwide, ambaye imekuwa supported na watu mbalimbali akiwemo Jembe ni Jembe ambaye ameonekana ni big sponsor kupitia muziki ambao Harmonize amekuwa akiufanya. So Harmonize ameendelea kuonyesha love ya kutosha, lakini vile vile ameendelea kuonyesha kwamba watu waendelee kumsupport zaidi. Yaani ameomba masubscribers kama wote waendelee kudondoka kupitia YouTube channel hiyo ya Konde Gang. So kidesign fulani tunaweza tukasema Harmonize inakuwa inakufa, alafu Konde Gang inakuwa inasimama zaidi. Unaambia madeni ambayo Harmonize alikuwa anadaiwa, ilibidi sasa ile Harmonize YouTube channel yake ambayo imekuwa na ngoma kadhaa kama Kwangaru ambazo ni ngoma ambazo zimefanya vizuri sana, iweze kushikiliwa na mapato ambayo yanakuwa yanaendelea kupatikana yawe yanaingia kupitia lebo ya WCB. Na mpaka pale ambapo Harmonize atamaliza deni lake, basi YouTube channel inaweza ikarudishwa kwa Harmonize ama inaweza ikapigwa peanuts kabisa na ile YouTube channel ikawa imebakia kuendelea kuwa kwenye management ya WCB. Hapa ndipo naambiwa mkataba usipoweka vizuri ama mkataba usiposoma vizuri, mwisho siku kuna losses nyingi sana ambazo msanii anaweza akazipata. So kidesign fulani Harmonize anakuwa anapitia shida kubwa sana kupitia muziki ambao amekuwa akiufanya. Ndio maana tunaamini albamu yake 2020 huenda ikawa ni mwanzo mkubwa sana kufanya vitu vikubwa ambavyo aliamua kuvifanya ili kuweza kurudisha mkwanja mrefu sana katika muziki ambao amekuwa akiufanya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi alert ambayo imetoka kupitia Konde Gang ni kwamba kuna ngoma mbili ambazo zitadondoshwa kwa siku moja, na bado ngoma hizo hazijafahamika, lakini vile ngoma hizo hazijafahamika kama ni ngoma ambazo atakuwa ameshirikiana na wasanii ama itakuwa ni ngoma ambayo ameamua kusimama yeye mwenyewe kama Konde Boy. Mambo ni mengi sana, so ni wewe kusubscribe, lakini vile kugonga kengele kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media ili uendelee kuona updates nyingi zaidi ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend sana. Unaamini album hii ya Konde Boy ambayo inakuja kwa mara ya kwanza kabisa msanii huyu kuja na swala zima la album, inaweza ikawa ni album ambayo inafanya vizuri zaidi na kushindana kwenye soko la muziki ambao unapatikana hapa kupitia Tanzania, lakini vile inaweza ikawa ni moja ya album ambayo ikaingia kwenye list ya album ambayo imetazamwa zaidi kama ile album ya Boy from Tandale kupitia Diamond Platnumz. Maana mengi ambayo amekuwa akiongeleka ni kwamba wasanii wamekuwa wakikimbia swala zima la album kwa sababu album zimekuwa zinaonyesha ni kitu ambacho kimekuwa kilipi, lakini Harmonize 2020 ameamua kuja tena na ile game ambayo inaonekana kama hailipi kabisa kwenye swala zima la kimuziki. So maswali ni mengi sana, lakini vile watu wanatamani kufikiria mafanikio ambayo Harmonize atayapata kupitia album yake hii yatafika kile kiwango ambacho kilikuwa kinafikiriwa, ama itakuwa ni muziki ambao utamletea hasara kubwa sana ndani ya mwaka huu 2020.
Na kama Konde Boy ataweza kuhakikisha kwamba albamu yake hii itafanya vizuri zaidi, basi pia atakuwa kama msanii ameendelea kujiongezea point kubwa sana ndani ya mwaka huu 2020. Nazungumzia swala zima la kuwa nominated kwenye tuzo mbalimbali, lakini vile vile kuwa ni msanii ambaye atagonga shows nyingi sana ndani ya mwaka 2020, kwa sababu tunaamini kwenye uwezo ambao HARMONIZE amekuwa nao, lakini vile kwenye kitu ambacho amekuwa nacho. So kama ngoma ni kali zaidi, basi ngoma hizi pia zitampa nafasi Konde Boy kuwa ni mtu ambaye anaendelea kutrain zaidi. Vile vile ngoma ambazo zilizitoa baada ya kutoka kwenye lebo ya WCB, hapa nazungumzia Kushoto Kulia, Hainistui pamoja na Uno. Hizi ni ngoma ambazo pia zinaweza zikapatikana kupitia album hiyo ya Afro East, na huenda hizi ndio zikawa ni ngoma ambazo za kwanza kabisa, alafu ngoma zingine ambazo amekuwa akishirikiana na wasanii mbalimbali zikawa ni ngoma zingine ambazo zinaendelea kutrend kabisa kupitia album yake ambayo anaamua kuitoa ndani ya mwaka huu 2020. So stick hapa kupitia YouTube channel yako Plan to Media, subscribe, lakini vile usisahau kudondosha comment yako ili tujue mengi na mangapi zaidi ambayo yamekuwa yakiendelea kuscroll zaidi ndani na nje ya Bongo Tanzania.